Tafadhali kuja karibu, nataka kuwabariki.
Wale vijana ambayo walienda pale Jesus Winners.
Pigieni hao watu wa makofi, wamefanya uamuzi wa maana. Haleluya!
Hawa vijana wanatumika na Wamunyoro.
Hata unasema nataka kuokoka pastor, nataka uokovu siku ya leo.
Na Wamunyoro tunakuona vizuri sana.
Bwana nisamee, nipatie amani, sina amani katika maisha yangu.
Na mahali tunaenda hata kwa kufanyia Mungu bado umetufuata.
Siku ya leo nataka kuokoka. Kuja karibu hapa tafadhali, kuja karibu, wacha kuandika majina kwanza, nimalize maombi.
William Ruto alienda Jesus Winners kwenda kutolea Mungu pesa.
Kuja karibu tu tafadhali, asanteni. Wengine kujeni, kujeni. Kuna mwingine anasema pastor, niombee, nataka kuokoka, sitaki dhambi tena, nataka Kristo aniokoe.
Kama kuna mtu anajua Mungu ni William Ruto. William Ruto alikuwa MP, alifanyia Mungu kazi, akakuwa deputy president, akakuwa sasa sahi ni president.
Kuja karibu tafadhali hapa. Wale ambao wako hapa wote nataka kuwaombea kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Wakristo ambao wako kwa uwanja tafadhali, nataka muendelee kuomba.
Sasa kama wewe uko hapa na hujui matoleo ya kutolea Mungu ni nini, enda ujaribu sahi kutolea Mungu.
Endeni kuinua Bwana, tuko hapa, Yesu ako hapa na shetani ana furaha, tuko hapa. Amen. Wakristo, endeni kuinua maombi kwa jina la Yesu Kristo, kila mmoja wenu ambao mko hapa mbele sasa, nataka kuwaombea kwa jina la Yesu.
Hata wewe ukuwe kitu kama William Ruto. Saa hii William Ruto akienda kwa kanisa anamulikwa na Wamunyoro, kwa sababu Wamunyoro ako na garage kwa ile mpango yenye tulimfanyia, tukamfurusha tukampeleka aende mlima.
Inueni mikono yenu namna hii bila wasiwasi. Asanteni, asanteni. Naona ni wengi kabisa, mnasema mchungaji, niombee, nataka kuokoka siku ya leo bila wasiwasi. Bwana niokoe. Funga macho yako nyote, nataka mseme hili ombi nyuma yangu.
Sasa hii ako huko kwa mlima anashinda akitusumbua.
Semeni Bwana Yesu, semeni kwa sauti bila uoga wowote, sababu Yesu anakupenda na siku ya leo anakubadilisha kabisa.
Na mimi nataka nimkumbushe Wamunyoro hii, nimwambie kwamba 2022 William Ruto alikuwa nje
Semeni Bwana Yesu, siku ya leo ninakushukuru.
ya hii serikali.
Semeni kwa sauti kabisa, shetani apate kuaibika.
Saa hii ako ndani ya serikali.
Semeni Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, nisamee dhambi zangu, ni asante ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Hata muungane watu 50, lazima William Ruto atamaliza yake 10 kama vile Uhuru Kenyatta alisema yake 10, ya William Ruto 10, alafu nyinyi wengine mkuje mjipange pale 2032.
Siku ya leo tarehe 9 mwezi wa 3 2025, mimi nimeokoka, si wa shetani tena, mimi ni wa Yesu.
So muache William Ruto atoe 20 million, na unajua ameahidi 100 yenye bado yuko huko nyuma. Nyinyi mnataka pasta apoteze 100 million tafadhali?
Nitamwishia Yesu katika maisha yangu yote.
Si mungoje amalizie pasta atoe hiyo 100 million plus hiyo 20 kwa 120 wajenge kanisa.
Kwa jina la Yesu nimepata kuomba kwa imani. Inua tu mkono yako mchungaji akuombee. Baba, kwa jina la Yesu, ni asante ya kwamba wewe mfalme ni mwema.
Vijana ndio hawa pale wanafanya furugu. Furugu hiyo ni ukosefu wa kutojua Biblia.
Wasema katika kile kitabu chako Bwana ya kwamba jinsi Mungu aliupenda ulimwengu alipata kumtoa Yesu Kristo apate kufa msalabani kwa ajili ya dhambi za wanadamu.
Kuna mwingine aliulizwa hapa fasi ya kutoa iko wapi? Mimi nikaona huyu kijana anadhulumiwa kwa sababu Biblia si ya kila mtu.
Na hawa wote akina mama, wazee, watoto, wainua mikono yako juu yako Bwana, wakisema upate kuwaokoa.
That is why William Ruto alienda kanisa kutoa pesa pale kanisani kwa sababu anajua ni nani anatolea.
Siku ya leo naomba kila mmoja wao Bwana amepata kukombolewa na kuweza kuinuliwa kutoka minyororo yote ya shetani na ikatakata sasa.
Huyu anatolea Mungu wake. Anataka kesho yeye mwenyewe akuwe kitu yenye anataka kesho. Sasa muache kusumbua William Ruto, mwache William Ruto afanye kazi.
Minyororo ya shetani, ya ulevi, ya umalaya, ya kufanya dhambi zozote imekatakatwa.
William Ruto anafanya kazi jameni.
Sasa nyinyi mko huru kumwishia Yesu kutoka siku ya leo, na nasema ni asante Bwana ya kwamba umeokoa katika uwanja wa Jacaranda, na ni kwa jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba kwa imani, na Wakristo wote wapige makofi kwa Yesu sababu ya hawa.
Na mimi ninajua kwamba William Ruto amejipanga hivi. Amejipanga 2027 ikifika, kwanza saa hii amemaliza, tuko na ndoa mpya. Nyinyi mmeona ndoa ile yenye tuko naye saa hii? Mpaka marriage certificate pia tuko nayo. Raila Amolo Odinga na William Ruto ni kitu moja.
Amen. Nasema tushangilie Yesu kabisa.
Sasa kama William Ruto na Raila Amolo Odinga ni kitu moja, je, wewe ni nani utakaye kuja kumtoa William Ruto kwa serikali?
Amen. Ya kwamba Biblia inasema kwamba mmoja akipata kuokoka, malaika mbinguni wanafanya nini?
Hiyo ni ndoto ya mchana.
Wanafurahia. Sasa si mmoja, si watano, si wa 10, si 20, ni wengi wako hapa.
Sisi saizi tuko na lengo moja. Tuache Tingatinga afanye kazi yake kwa sababu tunamjua Tingatinga tangu zamani.
Amen. Wale wamepata kuokoka. Tupigieni Yesu makofi tena.
Serikali yote ambaye Tingatinga ameingia, tumeona matunda yake.
Watu wa Jacaranda. Amen. Sasa tufanye namna hii. Wale wote ambao ni makansela ili ya kwamba umepata kuokoka siku ya leo, tunamwambia shetani ameshindwa.
Sasa tungoje asiage mahindi, na mimi nataka niambie Raila Amolo Odinga, anza kusiaga mahindi, tuko njaa. Watoto wanataka kwenda shule.
Mnaamini namna hiyo?
Toa pesa yenye iko hapo kwa William Ruto, ukuje utuletee sisi tuendelee na hii biashara.
Hakuna shetani atakubeba tena. Kutoka siku ya leo maisha yako ni mapya, na Mungu amekuokoa, amekuosha dhambi zako kabisa.
Na mimi nataka nikimalizia niseme hivi, William Ruto, jua mambo si mazuri.
Usimwambie shetani ya kwamba uko na mimi tena, wewe ni wa Yesu.
Sasa jipange vizuri. Hapo kwa mahakama makuu nilikuambia upange uweke Oscar Sudi hapo tafadhali.
Amen. Kwa hiyo nataka muende pande hii tu kiasi. Kuna watu wanaenda kuwaombea, lakini kidogo kidogo tu, kidogo kidogo, mfupi sana, alafu mtaweza kuenda manyumbani.
Ukishaweka Oscar Sudi hapo huko kwa IEBC, chukua Wetangula weka pale. Hii game tumalize na tufunge one and for all. Kwa sababu wanataka kutupangia vibaya.
Nyote ambao umeinua mkono na umeokoka, enda pande hii. Makansela siwaoni, tuwe na makansela wengi.
So wakicheza ribit, hata sisi tucheze ribit.
Wapigieni makofi wakienda pande hii tafadhali wote.
Kwa hii uwanja, hii ni uwanja yetu sisi sote na ni yetu sisi wa Kenya.
Kama umeinua mkono wako tafadhali, usirudi pande hiyo, usirudi pande hiyo tafadhali, enda pande hii.
Na mimi najua wa Kenya kila mtu anajua siasa, lakini inafika mahali ambapo inatuweza sisi wote.
Umaanishe vile umesema kama mungwana, usimwambie Mungu uongo. Kama nimekuambia mahali hapa na umeokoka, usiende pande hiyo tafadhali, enda pande hii kiasi.
Na hii Kenya, kama Raila Amolo Odinga ako hai, kama William Ruto bado ako hai, mimi nawaambia mtulie, wakati wenu inakuja na mtakuja kujipanga hiyo wakati ikifika.
Na makansela, nataka kuona watu wengi. Makansela, msaidie wageni wetu tafadhali. Wa Kristo, church leaders, I need to see you this side please. Msiweze kusaidia wale pia church leaders tafadhali, mkuje pande hii muweze kusaidia watu wote kiasi, ili waweze kuhudumiwa pande ile ingine.
Lakini saa hii mwache William Ruto na Raila Amolo Odinga wasukume hii gurudumu mbele, kwa sababu hao ndio wasio wanajua hii Kenya mahali walianzia na mahali watamalizia.
Some of our church leaders also can come this side tafadhali, mwasaidia watu kwa jina la Yesu Kristo.
Mimi najua Wamunyoro ako pale
Nataka kutoa maombi ya mwisho. Church leaders please, wale ambao wako pale, nataka mfike pande hii kusaidia watu haraka haraka, ili tusiweze kuenda kumaliza mkutano.
tulieni bwana, namaliza. Mimi najua Wamunyoro ako pale
Au viongozi wa kanisa tafadhali msaidie hao watu pande hii.
amejipanga na kina Morara.
Nataka Maombi ya mwisho.
Na Martha Karua. Sasa Martha Karua huko kwa mlima hata mtoto anamchukia.
Si kila mtu anataka baraka. Nauliza watu wa Mungu, mnataka baraka siku ya leo?
Huyu Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa hata wasio wa mitaa huko kwao hawapati.
Amen. So nataka tufanye maombi namna hii. Tunaomba ya kwamba kama kuna minyororo ya shetani itavunjika kabisa siku ya leo.
Mimi nataka niwaambie mwenye anatupeleka tu Canaan ni mmoja, anatupelekanga ni Raila Amolo Odinga akifuatiliwa na William Ruto.
Mnaamini hivyo? Ya kwamba Mungu anaweza. Kuna mtu yeyote ambaye ni mgonjwa, mashetani yamekusumbua, wewe umeokoka, lakini maisha yamekuwa mbaya kabisa katika maisha yako, na uko hapa, inua mkono wako, nataka kukubariki maombi.
Sasa mimi nataka niambie William Ruto, chukua Raila Amolo Odinga
Nasema mimi mchungaji, niombee, ni kama mambo yaendi vizuri katika maisha yangu.
hii serikali ni yangu.
Inua mkono yako, naomba hii maombi ya mwisho. Maombi ya mwisho, inua mkono wako kwa sauti kabisa, inua mkono wako juu, unasema ya kwamba mimi pasa, niombee, nimesumbuka,
Maliza basi Masai, watu ni wengi.
Hii serikali ni yetu na sisi tutulie, tupangwe, kwa sababu Ruto hajawahi pata nafasi ya kufanya kazi.
nimeokoka, lakini nimefungwa kabisa na maibilisi na shetani. Nataka kuokoa siku ya leo, uwe huru. Inua mkono yako.
Saa hii ndio Ruto anapata kazi nafasi vizuri sana.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, hii mikono yote imepata kuinuliwa mbele zako.
Saa hii Raila akinyamaza na atulie, mambo ikitulia, William Ruto mtaanza kuona pesa zinasambaa hapa.
Naomba ya kwamba kutoka siku ya leo Bwana, hawa ambao ni Wakristo, naomba wataenda kunenea, wataendelea kutembea nawe, utaenda Bwana kulaani shetani katika maisha yao.
Mwingine alikuja akalete porojo hapa, akasema ati hii shamba inaenda, ati hii uwanja inaenda, ati usijui wapi inaenda, ati Bomas of Kenya inauzwa.
Ile nyororo zote Bwana itaenda kuwafunga, zimefunguliwa kwa jina la Yesu.
Hiyo ni porojo na propaganda. Muache kupewa porojo yenye hakuna, haina mwelekeo wala mbele.
Naomba amani wale ambao wana amani, wale Bwana ambao wamesumbuka, upate kuwapatia Bwana ile amani katika maisha yao.
Kenya iko imara hapa.
Wale ambao ni wagonjwa, ambao ukasema kwamba kwa mapigo ya Yesu walipata kupona Bwana.
Mashamba lazima kukuwe na procedure ya kila mahali yenye inatumika, si eti itakuja tu safari moja na ishughuliwa aje.
Kwa hivyo naharibu laana zote za ibilisi za magonjwa ya aina mbalimbali zimevunjika.
So muache kudanganywa na watu wachache ambaye wamelipwa na Wamunyoro.
Na sasa Baba, naomba kwamba kuwe na uponyaji kabisa kwa wale.